Mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi leo tunaangazia taarifa kutoka hapa ndani ya klabu ya AzamFc wakijiita matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ambapo maskani yake ipo kule maeneo ya nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni maeneo ya Chamazi Complex. Huko ndiko ambapo makaskani ya klabu ya AzamFc. Lakini pia kubwa zaidi leo inakumbukwa kuwa ni siku ya Ijumaa Furahi Day tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2023, ikiwa ni siku za mwisho mwisho ambapo watu wote duniani na ulimwengu kwa ujumla wanakwenda kuaga mwaka 2023, wanaenda kukaribisha mwaka 2024. Na wao AzamFc wameweza kuaga mwaka 2023 kwa kuweza kumtambulisha mchezaji wao wa kwanza katika swala zima la dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya AzamFc, na mchezaji wa kwanza ameweza kutambulishwa hapo siku ya jana ni FranklinNavaro ambaye ni raia kutoka kule Colombia, ambapo aliweza kutambulisha siku ya jana, lakini pia siku ya leo aliweza kuwasili kule visiwani Zanzibar Unguja kwa ajili ya kuweza kujiunga ama kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kuendeleza ama kwenda kuendelea na majukumu ndani ya klabu ya AzamFc, lakini hasa zaidi ni katika mechi za Mapinduzi Cup, kwa sababu msimu huu mwaka 2023-24 ni msimu mpya mwingine wa Mapinduzi Cup mwaka 2023-24. AzamFc pia wamepata nafasi ya kushiriki michuano hiyo ambayo inafanyika kule visiwani Zanzibar katika uwanja mpya ambao umeweza kuzinduliwa mara baada ya kufanya marekebisho makubwa, ni katika uwanja wa Amani Stadium pale visiwani Zanzibar. Sasa mara baada ya kuweza kutambulishwa hapo siku ya jana ndani ya klabu ya AzamFc, FranklinNavaro raia kutoka Colombia ambaye huyu aliweza kutambulishwa, lakini mara baada ya kutambulishwa ishu nzima ya mkataba wake kwamba amesaini mkataba wa miaka mingapi, lakini na mshahara wake ambaye atakaweza kupokea ama mshahara gani, kiasi gani ambacho ataweza kupokea katika klabu ya AzamFc mpaka atakapokudumu pale kwa mkataba ambao ameweza kusaini ndani ya klabu ya AzamFc. Lakini kwa taarifa za ndani zaidi tayari imeweza kujulikana kuwa nyota mpya wa klabu ya AzamFc kutoka nchini Colombia FranklinNavaro atakuwa akipokea kitita cha shilingi milioni 43 pesa za Kitanzania kwa mwezi akiwa na klabu ya AzamFc kwenye mkataba wa miaka 3 aliosaini ndani ya klabu ya AzamFc. FranklinNavaro ameweza kucheza mechi 14 kwenye timu iliyotoka msimu huu ambapo amefunga goli moja tu na kuweza kutoa asisti isiyozidi na magoli mawili na kadi za njano na pia 8 zikiweza kuunganika, na hivyo ndivyo ambavyo imeweza kujulikana na ama rasmi kitita ambacho ataweza kulipwa yeye, pesa ambayo atakaweza kulipwa ndani ya klabu AzamFc ni shilingi milioni 43 kwa mwezi, ambapo pia milioni 43 hizo ndani ya mkataba wa miaka 3 aliosaini, licha ya klabu AzamFc kutokuweza kuweka mambo bayana, mambo hadharani kwamba amesaini mkataba wa miaka mingapi na ataweza kumlipa kiasi cha pesa za gani, kiasi gani kwa pesa za Kitanzania. Na hivyo Mashishi TV tumeweza kuchimba chimba na tumeweza kuchimbua na kuweza kufahamu kuwa ataweza kupokea kitita cha shilingi milioni 43 kwa mwezi, lakini pia ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 ndani ya klabu ya AzamFc. Mimi mwana michezo wako Liwata Super Defender reporter Mashishi TV official moto msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kutoka nenda tunapatikana moja moja la official moto msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kutoka nenda tunapatikana moja moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Walafu wa minkum.